Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Mdalasini ni kiungo cha chakula ambacho ladha yake imefanya wengi kukipenda kutumia kwenye vinywaji na chakula. Ila mdalasini hauishii tu kukupa ladha tamu kwenye chakula, bali na virutubisho mbalimbali muhimu kwa afya. Kutokana na uwepo wa virutubisho mbalimbali muhimu kwa afya, je, kwa mama mjamzito ni salama kutumia mdalasini? Matumizi ya kiasi ya mdalasini imeonekana haina madhara yoyote kwa mjamzito, ila matumizi kwa wingi ya mdalasini yanaweza kusababisha matatizo kama vile matatizo ya tumbo, matatizo ya ini na vidonda mdomoni. Tafiti zimeonyesha kuwa mdalasini ni salama ikiwa hautatumia kiwango kikubwa cha mdalasini kuzidi kiwango ambacho unakitumia kuchanganya kwenye chakula. Na matumizi ya mdalasini kwa kiasi kwa mama mjamzito kunaweza kumpa faida hizi za kiafya. Punguza hatari ya mama mjamzito kupata magonjwa ya kuambukiza. Humsaidia mjamzito kuondoa uvimbe na maumivu sehemu mbalimbali za mwili. Husaidia kushusha shinikizo la damu kama presha imepanda. Husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu, hivyo ni kinga ya kisukari cha mimba kwa mama mjamzito. Ila tahadhari hizi zinapaswa kuchukuliwa kwa mama mjamzito. Kuna baadhi ya wanawake wanaweza kuwa na aleji na mdalasini, hivyo unapoona dalili kama vile kuwashwa mdomo, ulimi na ngozi au kupata shida ya kupumua, ni vizuri ukasitisha matumizi ya mdalasini. Ulaji wa mdalasini kwa wingi kunaweza kusababisha kupata kiungulia au chakula kushindwa kumeng'enywa vizuri tumboni. Pia zingatia kuwa ulaji wa mdalasini kwa wingi kunaweza kusababisha damu kuchelewa kuganda unapopata jeraha. Na hii inaweza kukusababishia damu kuvuja kwa wingi wakati wa kujifungua endapo utatumia sana mdalasini kipindi cha ujauzito. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.